Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari zenu bana.
Asa.
Salama kabisa. Mimi tunashukuru kwa kutupokea vizuri.
Mimi sijawapokea nyinyi, mmeingia tu niwasikilize kwanza, kama niwakufukuza niwafukuze.
Ndio.
Mimi sijawapokea, hiyo nawaeleza.
Yote heri. Mi naitwa Butindi,
Butindi ni kitu gani?
jina langu.
Ni jina Butindi, nikaa kama matindi, unajua ile miwa kuna ile matindi ile. Kutokana na ile
Sawa sawa. Mambo kama hayo yani.
Na mimi mzee naitwa Wakanda.
Wakanda, Wakanda kwenye nini?
Ndio.
Ni jina langu.
Ah, sio kama ni mkanda wa video.
Amna, huyu ni mshenga wangu.
Mshenga? Mshenga kwenye nini? Kwenye ishu gani? Ndio anakuaga mshenga wako huko mnapokuwa.
Ndoa.
Ya ndoa. Yaani unasikia mzee, mimi ni rafiki wa binti yako Aika.
Aika? Wewe ni rafiki yake na Aika?
Nimesoma naye Aika.
Umesoma naye wapi?
Nimesoma naye.
Umesoma naye wapi? Aika amesoma shule ya seminari, shule ya wanawake tu. Wewe ulikuwa kama nani? Kama mpisha ulikuwa kama nani? Umesoma naye wapi?
Nimesoma naye nani mafundisho ya kipaimara.
Kipaimara. Wewe ni usharika gani? Usharika wa Neema au Mbokomu? Maana alianzia Mbokomu akaenda pale usharika wa Neema nilimhamisha. Wewe ni usharika gani?
Fazateti kwa Fazateti.
Kwa Fazateti.
Sasa yani ujue mimi kiukweli mzee, mimi nimemzimikia mwanao.
Au umemzimikia?
Lakini nimekuja na mshenga rasmi ya tufanye rasmi official.
Mfanye nini? Wewe na nani? Kwenye ishu gani? Unajua mimi bado sijaelewa. Mmekuja kiuni, nyinyi mmetoka Dar?
Bwana tumetoka Dar.
Da.
Wewe comedy eh?
Utakuwa umeniona sehemu eh? Mimi ni comedian.
Nisikilize, usiniletee mambo ya joke ya kwenye comedy hapa. Sifanyi joking ya comedy mimi. Mimi niko serious. Nataka uniambie wewe ni kabila gani?
Mimi Mwazabe.
Mwazabe. Kwa unataka ukamzabe binti yangu, si ndio maana yake?
Yaani tayari ila sasa nataka nifanye rasmi official. Ila kwa upande wa mama mimi ni Mgogo.
Okay. Okay, Mgogo eh?
Ila nataka nikalikate sasa hivi choo sijui wapi nani hapa.
Ano usiende utakata na chainsaw hapa hapa.
Na chenso.
Tafyeka. Kama unataka kuoa lazima una vitu serious. Sawa eh? Sio mnakuja hapa kama panyarodi.
Kweli.
Mimi nilijua watu wanataka kuvamia. Nataka mje na vitu ambavyo viko kwenye mahari. Mje na mkaja wa bibi. Unanielewa eh?
Kaja.
Kuna blanketi. Umeelewa? Kuna mashangazi wanahitaji vitenge.
Mkaja huwa ni nini?
Mkaja mimi mwenyewe sijui. Nenda kautafute na najua uwezi kuupata. Bei yake ile ni kama 550,000. Kwa ile utaleta kesh. Bei ya mkaja. Umenielewa sijui? Unaelewa?
Naelewa.
Na kuna PS kwa ajili ya mtoto wa nani shemeji yako.
PS.
Mdogo wake ana PS5 mtaika kwenye mahari. Na mwisho, japo sio muhimu sana, mimi mtaniletea shati la draft la mikono mifupi na saa ya Jordan.
Na saa Jordan.
Utaweka hapo na 17.
Hii familia inapenda michezo. PS draft.
Fanyeni haraka haraka, unajua mimi na shughuli zingine za kufanya eh. Umenielewa eh?
Tumekuja na kidogo hichi.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Wewe fungua.
Mnanipa rushwa? Mnatoa rushwa?
Hapana, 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 hapana mzee.
Eh?
Hii kama tu heshima yetu kwako
Shima.
Yaani hii ni nini mmekuja na hela?
kwanza, alafu then
Eh?
nani
Posa.
kidogo chetu.
Hiki ni kidogo chenu.
Bwana, tamalizia.
Kuna hela hamna? Yaani mleta 3,000. Nyinyi mmetoka da na 3,000. Hii 3,000 nanunua nini? 3,000 nanunua nini?
Kwa sababu yani issue ni kwamba ile kuonyesha uhalisia ni kwamba yani ujue kwamba nimempenda kweli, sio kipesa wala nini.
3,000 nimesomesha mtoto primary, nimemsomesha seminari, amenisumbua ada, kichwa chake ni kigumu, nimelipa matuition.
Hata sawa, hata mimi
Unakuja unipe 3,000 mimi.
Tutamalizia.
nimemsomesha ndio maana akakubali ujue nikaja huku.
Aika anatoa wapi hawa watu? Sasa 3,000 mimi natumia kufanya nini?
Mbona kama unataka uanze kulia kama
Nyie mmenionaje? Nataka kujua wewe kwanza unafanya kazi gani?
mimi nipo GG.
Upo kampuni ya GG, GG Limited.
GG Limited.
Aha.
Ndio.
Uko kwenye position gani sasa pale GG wewe upo?
Pale mzee mimi nipo kama handicap ya moja.
Handicap ya moja, ile namba moja wewe ndio top.
Namba moja top kabisa.
Unawa control. Wow. Wow. Kwa hiyo wewe ndio controller.
Afu sasa una majukumu mengi kwa sababu pale kuna muda wananipa kama under 4, jukumu langu moja wapo hilo.
Under 4.
Kuna muda wananipa kama ball, nini kona zisizidi 8.
Hivi wewe nyewe mnanionaje? Mnaona mimi kama kapuru eh? Nyinyi mna beti.
Hapana mzee. Hamna.
Una beti. Mimi na exposure, nyinyi mna beti. Ah, mambo under 4, mambo under 4. Najua vizuri mimi nini na Manchester amenichania mkeka wangu. Mimi mwenyewe na beti wewe tulia.
Acha utani hadi mimi.
Jana.
Mzee.
Wewe una beti.
Aika.
Inauma.
Mara moja moja.
Wewe ni anskana eh?
Na nikasema Aika kwa kina Aika kuna akili.
Acha mambo ya joking kwenye comedy wewe.
Unanifahamu vizuri? Mimi ni military. Okay?
Military.
Hey, unafikiri kuoa ni rahisi? Unafikiri kuoa ni kama kulamba?
Hapa.
Mnaweza kulamba nyinyi?
Ndio.
Unajua kulamba ni rahisi eh? Kwa maana wewe unaweza kulamba? Hem, lamba. Wewe lamba. Haya, tulambe wote kwa pamoja. Unajua mjielewi. Mnafuatisha na pia lamba mnalamba. Sikiliza, ondokeni hapa. Yele yenyewe sirudishi. Na nendeni. Nendeni. Nitapiga bastola mtu hapa, naomba uondoke. Ngoja, hii ni nini?
Eh, vitu vyangu tu hivi.
Hii nini? Ona kama zimelia kama achia basi. Kaeni chini. Ona zinalia kama kilauri.
Kilauri.
Eh. Ona kama kuna chupa huku ambao nani mlivyokuja huku kuna mtu aliwaona?
Hamna.
Hamna aliwaona eh?
Eh.
Basi njooni kwa huku mara moja. Wewe umelewa eh?
Mimi sijalewa.
Umelewa.
Mimi sijalewa. Mimi?
Umelewa pombe wewe.
Ah, sijalewa. Unasikia baba mkwe? Sasa swala haika vipi?
Aika yule ni wa kwako.
Ni wa kwangu.
Be free.
Eh.
Utashughulika naye ni wewe na yeye atashughulika na wewe.
Eh.
Sababu Aika mwenyewe hata na really anajua kwamba ni mali yako. Yeah.
Sasa tani.
Na unajua nilipokuona toka umeingia pale, nikaona kabisa huyu mjanja.
Eh. Kweli.
Eh.
Na mimi nafika pale naona kabisa mimi na baba mkwe ni hivi, kuna chemistry kati yetu.
Eh. Ni shetani tu alikuwa anataka kujiingiza, lakini nafikiri tu nani tuendelee kuenjoy.
Eh. Kuenjoy.
Tumemshinda shetani na mambo yake yote.
Alafu kuna swala linanitatiza sana.
Eh.
Muda mrefu sana nikaona niseme. Nimekuona muda mrefu na huyu kijana. Ni nani yako huyu?
Nani?
Huyu hapa.
Ah, huyu ni kijana wangu wa garden. Eh, na tunakuaga naye hapa, nilimtoa Karatu huku.
Ah. Karatu.
Eh, aje anisaidie kazi za nyumbani, ni yatima.
Ah, ni Mbulu.
Namsaidia wa Mbulu. Namsaidia saidia na nini?
Ndio maana tulise mmoja, kumbe Mbulu. Okay.
Hana shida. Nani wewe Saita? Unaweza ukaenda kuendelea kukata majani kule. Eh, maana unajua hawa ukikaa nao sana eh, ukielewa nao wanaweza kawa kwa kuvunjia heshima, heshima yako kashuka. Kwa hiyo ni bora kumtoa.
Inashuka. Kumtoa. Sura yake sio ngeni.
Mimi kama nishai kumuona wapi?
Kama mshenga wangu eh.
Ah, tu.
Yeah.